Na jina la Mama Samia itakuwa haipendezi. Na mwakani mambo hadharani, tutakuwa na kidato cha nne hapa, mahafali ya kwanza. Mahafali hiyo iwe na takwimu za kubeba jina la rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Lakini sio rais tu wa kwanza mwanamke, lakini rais mwenye vitendo, maneno kidogo, vitendo zaidi. Lakini si rais tu wa kwanza mwanamke, lakini rais aliyeitendea haki sana sekta ya elimu. Ndio maana leo mpo hapa Mama Samia. Kwa hiyo nawasihi msome kwa bidii, hakuna linaloshindikana. Ndio maana mimi nitaja vyeo vyangu nilivyokuwa navyo. Mimi mtoto wa mkulima, tulisoma mpaka tulikuwa tunaambiwa mnasomea kijiji, unaitikia sawa. Umetumwa na wilaya, wewe unasema sawa. Tunaloweka miguu kwenye maji humo, tunakesha na makahawa ili tusipate usingizi, lakini matunda yake leo tunayaona. Leo nimekanyaga hapa mimi manispaa ya Kahama, bila vyeo vyangu hivi nisingekanyaga, pange nijuana. CCM oye! Mama Samia oye! Lakini kusoma si lazima kusema ndio nitapata mavyeo. Kila mmoja Mungu alivyomwandikia, lakini ni msingi. Kuna nafasi nyingi sana, kuna ajira nyingi za kujiajiri, za kuajiriwa. Mazingira aliyoyaweka Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanzia elimu ya msingi, miundombinu inaboresha haijapata kutokea. Elimu ya sekondari sasa hivi inashuka shule mpya, jengo la utawala, na sisi wenzenu tulikuwa tumesoma kwenye shule kongwe.